Kwanza, jambo la kwanza, tunahitaji viongozi watakaoweza kusimamia kwa dhati maendeleo ya kweli, maendeleo yatakayoleta manufaa kwa Watanzania. Ili nchi iendelee, inahitaji kupata kuwa na viongozi walio bora. Viongozi wako wengi, lakini tunahitaji viongozi bora, na hao viongozi bora ni wengi, lakini viongozi bora ni wachache sana duniani. Toka tumepata uhuru, huyu ni rais wa tano. Tulikuwa na Nyerere, rais wetu wa kwanza, ambaye alifanya mambo makubwa, hana hata mfano wa kumlinganisha. Tukawa na rais wa pili Ali Hassan Mwinyi, tukawa na rais wa tatu hayati Benjamin William Mkapa, tukawa na rais wa nne ndugu yetu Jakaya Mrisho Kikwete, tukawa na rais wa tano ambaye ni nani? Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ndio rais wa awamu ya tano. Mwaka 2015 tulikuja hapa tukaomba kura, tukamwombea Dr. John Pombe Magufuli, tukajiombea mimi, tukamwombea diwani. Mlituamini mkatupa. Mlipotupa tukafanya kazi moja ya kutekeleza ahadi tulizoziahidi. Katika moja ya mambo tuliyoyafanya mengi nitayaeleza baadaye, lakini leo tunakuja tena. Jambo la kwanza, na waombeni Watanzania, na waombeni Wanahasamba, tumpe kura zote za ndio Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wetu oye! Kwa nini nataka kuambia mpe muunge mkono na mpe kura zote? Alituahidi mambo mengi na amefanya mambo mengi. Jambo moja ambalo hatutamsahau Dr. Magufuli huku Mbozi, toka wilaya hii imeanza mwaka 1965 hatujawahi kupata waziri kamili, hatujawahi. Mara ya kwanza tulipata naibu waziri, wakati ule walikuwa wanaitwa waziri mdogo. Ndugu yetu Nzunda aliwahi kuwa naibu waziri. Mara ya pili akaja Zambi akawa naibu waziri. Mara ya tatu nikaja mimi nikateuliwa kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii. Niliamini baada ya kuteuliwa kwamba ningefanya kazi kuwa naibu waziri kwa miaka hii angalau yote labda iliyobaki. Sasa hivi ndio ningekuwa natamani kwamba niwe waziri kamili. Lakini kama haitoshi, baada ya mwaka mmoja tu wa unaibu waziri, Mheshimiwa Magufuli katupendelea wanavwawa, kaniteua mimi kuwa waziri kamili wa kilimo, waziri kamili wa kilimo kwa mara ya kwanza, ambapo haijawahi tokea tukapata waziri kamili. Mimi ndio waziri kamili wa kwanza kwenye wilaya ya Mbozi. Magufuli oye! Kwa heshima hiyo aliyotupa, akatupa waziri kamili, naomba tumuunge mkono. Hilo ni jambo la kwanza ambalo hatutamsahau. Lakini la pili, wabunge wako 395, akachagua mawaziri, na kuna wizara ziko nyingi, lakini kuna wizara moja iliyobeba watu wote, asilimia 75 mpaka asilimia 80 imebeba, na wizara hiyo ni kilimo. Wananchi wengi wa Tanzania ni wakulima. Wizara hiyo akaikabidhi kwa mbunge wa Vwawa kwamba wewe ndio usimamie kilimo cha Watanzania wote. Hiyo ni kazi kubwa ambayo hatutamsahau rais wetu Magufuli oye! Kwa hiyo tumepewa kilimo nchi nzima, iwe ni Mara, iwe ni Mwanza, iwe ni Kagera, iwe Mtwara, iwe Ruvuma, iwe Iringa, iwe Katavi, iwe Kigoma, iwe Songwe, iwe Mbeya, kilimo chote nchi nzima, mimi ndio waziri wenu, ndio nasimamia kilimo hicho. Kwa heshima hiyo, sisi tuna kazi moja tu ya kumpa kura zote za ndio Magufuli kwa kuvunja historia ya wilaya ya Mbozi. Magufuli oye! Hasamba oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Safi. La tatu, amejenga barabara kwa wingi, barabara kubwa amezitekeleza. Amejenga viwanja vya ndege, Amenunua madege mengi makubwa, ndege 11 zimekuja zinafanya kazi. Yote hii ni kujenga uchumi. Amejenga bwawa kubwa la kuzalisha umeme, lile linajulikana bwawa la Nyerere kule Stiegler's Gorge. Ameanza kujenga reli kubwa ya spidi kali na mambo mengine mengi aliyoyafanya. Hayo yote ameyafanya akiwa rais kwa miaka 5. Tukimpa mengine atayafanya mengine mengi zaidi. La nne, alipokuwa naomba alituambia anataka ajenge nchi ambayo iwe ni nchi ya kipato cha kati ifikapo mwaka 2025. Kabla mwaka 2025 haujafika, mwaka 2020 tayari ameshaifikisha nchi kuwa nchi ya kipato cha kati. Tumeshafikia hapo. Magufuli oye! Tukimpa mingine mitano tutafika mpaka kwenye asali. Sasa tumefika katikati. Mwaka ule wakati tunaanza kugombea, katika nchi zote duniani Tanzania ilikuwa inashika nafasi ya tatu kutoka mwisho. Ingemwe mwidarasa twali kuna nafasi ya utatu kumwisho kura kati ya nchi zote. Leo hii Tanzania imeingia kuwa nchi ya kipato cha kati kwa sababu ya kazi nzuri aliyoifanya Dr. Magufuli. Sasa hapo kazi kubwa tulio nayo ni kumuunga mkono, kumpa kura zote za ndio, ili tumpe mingine mitano atupeleke kwenye nchi ya asali. Hapo vipi? Hapo vipi? Hasamba oye! Kwa hiyo nawaombeni, hapa kutajitokeza mjadala. Wapo watu wataanza kusema hapa, hasa nanunua ndege, wana Hasamba mtapanda ndege. Ndege hatukununua kwa ajili ya wana Hasamba tu. Ukiweza kapande, usipoweza tulia. Zile ndege tumenunua kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa ajili ya kufanya biashara tunataka ziruke kutoka Tanzania ziende Ulaya, ziende Uarabuni, ziende South Africa, ziende Zambia, zisafirishe watu kwa haraka, watuletee hela, watuletee dola, watuletee mapesa. Mapesa hayo tutatengenezea barabara, tutatengenezea shule, tutatengenezea hospitali, tutafanya kila linalohitajika kwa pesa zinazotokana na madege haya. Tuko pamoja jamani?